Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mwamdude TV? Leo nipo Mavovo, hapa nipo Arena Super Boxing. Nyuma yangu unawaona ni mabondia ambao wanapasha kwa ajili ya pambano lao ambalo litapigwa tarehe 25 siku ya Christmas. Moja kwa moja twende tuwaone, tujue nini wamejiandaaje, na tutaongea na wadhamini wameandaaje mapambano yao na pamoja na mabondia na wenyewe wamejipangaje.
Kwa majina naitwa Sani Majeukizi Sugu. Kwa jina maarufu Mavovo hii ni Majeukizi. Kwanza napenda kushukuru kwa sasa hivi niko mzima, alafu nimejiandaa vizuri. Yaani kwa sababu pambano ambalo limepita nimepoteza, basi nimejaribu kuchukua mazoezi sana, nimepoteza ya kutosha kwa pambano ambalo ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka huu. Ugeni upo kwa sababu kuna watu tofauti tofauti watakuja kuangalia game hii na watu wakubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa pambano hili hapa lazima mimi nitatoka na nitaenda kucheza sehemu mbalimbali. Watu wangu Mavovo napenda kwanza wanisamee kwa makosa ambayo nimefanya pambano ambalo limepita. Kwa pambano hili hapa na wategemea ushindi wa mapema sana.
Oya, kwa majina mimi naitwa Mdudu Bungo aka Mdudu Hatari. Wananifahamu sana mtaani kwangu kwamba ukisha kuja tu pale kwamba ukisha kwamba namhitaji Mdudu Bungo wanaleta mpaka geto kwangu. Yaani nipo sasa hivi kwamba kufurahisha tena shabiki yangu tena kwa mara ya pili tena uwanja huu wa Mavovo. Upande wa maandalizi mimi niko safi tena niko poa sana. Niko good sana yani kwamba nimechukua mazoezi ya kutosha. Geni lipo kwa sababu kwamba wale ninaenda kukutana nao kule kwamba ni watu wengine tofauti. Sijajua kwamba kila mmoja kwamba anajifunza vipi kwamba kutokana na bondia mwenzake wanakutana naye. Mimi mashabiki zangu kwamba nasema kwamba yani waje kwa shangwe, waje kwa furaha kwamba tunachukua ushindi kama kawaida tena.
Jina la mchezo naitwa Christopher, ndio jina maarufu la boxing na ni teacher na napanda ulingoni. Ni kweli na zipo changamoto za kuacha kwamba ni mchezo ambao kwamba nimeucheza kwa muda mrefu na nimepanda ulingoni, ila kwamba ilikuwa ni nje ya mkoa. Kwa sababu ngumi nimejifunza Morogoro, nimeingia hapa 2015 na bi mkubwa alikuwa hayuko tayari kupanda mimi ulingoni. Na hata muda huu pia kuna changamoto kwamba nimewambia kwamba mapromota zangu kwamba tutaenda kuongea na bi mkubwa atakuwa yuko wazi, basi ni macha tarehe 25 nitaonyesha ujuzi wangu. Huu mchezo mimi ndo nimeleta katika kata ya Bwiti, sio Mavovo. Ilikuwepo mfumo wa boxing ilikuwa unausikia kwenye TV. Ila mimi nilivyoingia ndo nikahusisha vijana na nikapata wadau kama Mo na Ticha Pigi, nikaungana nao na nikaanza mazoezi na vijana kadhaa na nikapandisha ulingoni, na tarehe 25 itakuwa ni baadhi, itakuwa ni pambano la tatu. Inamaanisha kwamba mashabiki pana vitu viwili, wanafurahia wanione ulingoni na wanafurahi nikifundisha vijana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ipo picha ambayo kwamba ziko aina mbili. Kuna mashabiki wanaopenda nikifundisha na kuna mashabiki 100% tufanye wanahitaji wanione ulingoni. Okay, mimi niko tayari, ila nimeongea na mapromota ambao kwamba ndo wanasimamia hii game. Nimewambia wazi kwamba hivi kama mtaenda kwa sababu bi mkubwa ndio kila kitu. Mama ndio kila kitu, kwa sababu inamaanisha kwamba inawezekana mimi mwenyewe nikaforce kupanda ulingoni, lakini si fresh mashabiki, kwa sababu kama mama hayuko tayari inamaanisha hata kama unajua mchezo, lakini lazima utafanya nini? Utapoteza. Kwa hiyo mimi sitopenda nipande ulingoni ikiwa bi mkubwa hayuko tayari, afu baadaye kiwango changu ambacho kwamba nilitumia kwa gharama kubwa sana baadaye nikakipoteza, kwa sababu utakapopanda ulingoni mara ya kwanza umeshuka, mara ya pili umeshuka, inamaanisha kiwango kina, haijalishi kwamba una uwezo kiasi gani. Umeelewa? Kwa hiyo nimeongea na mapromota kama watakubali kwenda kuongea na bi mkubwa na akakubali kwamba huu ni mchezo wa kawaida, na ndio maana unaona trip hii ya pili nimeandika kwenye jina langu Christopher Ngumi kama starehe. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo ni kama starehe, kwa sababu nimejifunza na nina uwezo wa kumtrain mtu. Kwa hiyo inamaanisha nina kiwango cha kutosha cha kucheza ulingoni na nina uwezo wa kufundisha vijana, na hisi ndio unaona.
Kwa jina naitwa Dogo Master, mkali wa haya mambo, na ngumi iko katika moyo wangu, iko katika damu, na huu mchezo naupenda sababu ni fani yangu.
Dogo Master, wewe unajua unapiga na nani kwenye ulingo?
Napigana na Chipukizi.
Chipkizi mbona anatamba sana, ameendelea wewe ufikishe raundi ya tatu. Wewe unamwambiaje Chipkizi?
Raundi ya kwanza nadondoka KO.
Serious.
Serious.
Unaambiaje mashabiki ambao wanakuja kuangalia wewe?
Wajae kwa wingi, namdondosha mtu raundi ya kwanza KO.
Mimi naitwa Dulambawe Jeyala, natokea kituo cha Mavovo hapa, nakuja kuchukua pambano la Mavovo Pamoja Arena hapa, nataka kupigana na mpambanaji wangu anaitwa Juma Choki. Pigana naye na raundi, nampiga mimi KO, naanguka naye raundi moja, mimi napiga KO.
Mtazamaji wa Mwamdude TV, hapa nipo na mdhamini wa haya mapambano. Bwana anajiita Mo, atajitambulisha jina lake maarufu lakini sisi tunamjua kama Mo. Mo, wewe ni mwandaaji wa haya mashindano na sio mara yako ya kwanza kuandaa. Tunataka utuambie kuna vitu gani umeongeza au kuna vitu gani vimepungua kupitia mapambano ambayo uliwahi kuandaa wewe.
Mimi nasema kwanza pambano hili ni la pili katika ulingo wangu, hili pambano la pili, na kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba safari hii nimeongeza muvu kubwa kushinda ile ya mara ya kwanza, na wadau ambao wataangalia pambano hili basi ninawakaribisha tarehe 25 mwezi wa 12 wafike hapa. Kwa hiyo na mabondi wangu wote wako vizuri, mabondia wote wako vizuri na nimewaandaa vizuri na watapigana vizuri, na ndio hivi mnavyoona mazoezi wanachukua, na tarehe hiyo watakuwa ndani ya uwanja wa Mo, jina maarufu.
Mo, kama kawaida yetu tumezoea kuona mapambano hapa ni wanapanda ni bauti mbili, bauti tatu. Kwa msimu huu umejipangaje kwenye hizi bauti?
Msimu huu nimepanga pambano 6, yani pea 6, yani watu wawili wawili kwa watu 12. Alafu na ndani ya pambano hili pia kuna wanawake watapigana hapa ambao wenyewe wengine wako hapa hapa Mavovo na wengine wako nje ya Mavovo Mjasani, na kuna wasanii watatoka mjini watakuja hapa, na kuna bondia wawili watatoka mjini Tanga watakuja hapa. Na vile vile manake watakuja mpaka wanasheria watakuja, na mgeni rasmi ambaye ni diwani atafika hapa, na mtendaji kata pia atafika kwenye jodo letu. Tushapeleka barua huko na washatuitikia. Kwa hiyo mapambano ya safari hii nimeandaa vizuri na zawadi za kutosha, na kila mpambanaji ambaye atakayepiga awamu ya kwanza, mshindi wa kwanza, basi fungu lake liko kwenye ubao, kwenye kamati, na mshindi wa pili pia vile vile safi tu, na kiingilio, taratibu zote nimepanga, mambo yote yako mazuri.
Mo, niulize tena kwa upande wa uwanjani, yani nimaanisha kwamba pale ulingoni kukoje kwa msimu huu? Maana msimu uliopita kidogo kulikuwa na ubabaishaji, siku kuzuri. Kwa mfano tuliangalia marefa, tuliona marefa wa kubabaisha, tulikuja kuangalia pengine kwa hao watu wa nini wa nini wanaita
Hawa mapromota na ndio
watu wa acha promoter, watu ambao wanakaa pale tunaita wanaitwaje wale wanaokaa pale mbele pale?
nani majaji sasa sasa
Majaji. Kwa upande wa majaji Mo tuliumba sana, na katika vitu ambavyo vilitufelisha nadhani ni majaji.
ni majaji.
Kwa msimu huu ikoje?
Kuhusu majaji safari hii nimejiongeza kidogo, sababu alikuwepo ni watu ambao bado hawana uzoefu na hivi vitu, lakini nashukuru Mungu safari hii nimeingia mkoani Tanga pale, nimeongea na waheshimiwa ambao juzi walipiga pale Mkwakwani, na Mungu akipenda kuanzia tarehe 23 wao jamaa ndo wanaingia hapa kwa ajili ya maandalizi, na ina maana yale maandalizi yataanza hata spa nyingine nitapiga kuanzia ndani ya mji wa Maramba, nitapiga spa Rugongo na nitapiga spa Mashewa, ambako kote huko nishaweka mabango yangu kila kitu, na Mungu akipenda safari hii mambo yatawekwa vizuri, kila taratibu zitawekwa vizuri.
Sawa Mo, niendelee kuuliza swali jingine ambalo la muhimu kwetu kama watoto wa nyumbani ambao tulikuwa na manikadi yetu ambayo ilikuwa ni Majeukizi msimu uliopita. Msimu huu manikadi yetu ni nani?
Manikadi yani ambao yani bondia ambaye atamaliza pambano ni Majeukizi Sugu. Majeukizi Sugu ndio atamaliza ile pambano, kwa sababu kwanza ndio bondia ambaye ndani ya uwanja ndio namtegemea kama bondia yangu maarufu, akitangulizana na Mdudu Bungo. Hao ni mabondia ambao waanzilishi wa uwanja huu. Lakini safari hii katika pambano hili atakayemaliza pambano ni Majeukizi Sugu. Nimemwandaa, yuko vizuri kijana na yuko vizuri yani. Mwaka jana kidogo alibolonga kidogo, lakini safari hii asema mzee, nimejiweka vizuri, kwa hiyo usiwe na wasiwasi baba, mambo yote nitatengeneza. Kwa hiyo yuko vizuri. Na Mdudu Bungo mimi nina uhakika naye katika mambo yake. Juzi alimdondosha mtu, na safari hii najua kabisa pia anadondosha mtu bila wasiwasi wote. Na jamaa ndio imeandikwa pale kwamba usiku wa visasi, lakini nikamwambia msiweke kisasi. Ngumi ni kama burudani, lakini safari hii bondia aliyopigana na nani pia anarudia naye. Kwa hiyo nimeandaa vitu vizuri na vijana wangu wako vizuri na uongozi pia uko vizuri, hakuna shaka ndani yake.
Kwa majina naitwa Mwalimu Dennis Kanut Paul, lakini kwa jina maarufu naitwa Mr. Piggy. Nashukuru kwa hilo.
Mr. Pigi.
Naam.
Wewe ni mara kwanza unaingia kwenye hii hali ambapo mara kwanza tulimuona Mo kwenye maandalizi mazima ya hii bout ambazo zinaendelea hapa Mavovo. Leo kwa mara kwanza unaingia, umejipangaje wewe?
Kwa mimi nimejipanga vizuri zaidi kwa sababu pambano hii naona ni mara ya tatu, kwa sababu tulipiga Mjasani, tukapiga Mavovo, tunapiga tena Mavovo. Kwa hiyo vijana tunawaandaa kwa sababu michezo ni ajira kwa vijana na pia ni afya.
Mdhamini wa pili ambaye ni Mwalimu Pigi, tuseme kitu kimoja. Mwalimu, Mpambano uliopita ulikuwa na mapungufu mengi sana. Yakoje kwa upande huu?
Nadhani mapungufu ilikuwa ni kwa hali tu ya maandalizi, lakini tutaendelea kujiactivate zaidi na tuna modify vitu ili viweze kuonekana na kuwavutia wateja zaidi, kwa sababu saizi ngumi ni ajira kwa vijana. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi, lakini tunaendelea kuweka mambo yataendelea kuwa mazuri, na wapiganaji wangu niweweka saizi ni wako vizuri na wako vizuri, sio kwamba vizuri kama vizuri tu kiafya, hata kingumi zile zinazokata kona pia mojawapo utazikuta.
Naamini Menikadi ni mtoto wa nyumbani ambaye kwa maelezo inasemekana ni Majaukizi. Aliwahi kupoteza pambano hivyo hivyo akiwa na Menikadi kwenye Mavovo, alituangusha watu wa Mavovo tuseme. Msimu huu umejipangaje?
Kwa msimu huu tumejipanga vizuri, kwa sababu pambano lililofanyika Mjasani aliweza kupigana mpaka raundi ya 6, ilikuwa ni bado kijana, lakini kwa hapa saizi tumemweka kuwa tena fit. Nadhani utamwona mwenye kijana jinsi anavyopiga na atamaliza.
Mpendwa mtazamaji wa Mwamdude TV, hii ndio bout, hii ndio Mavovo, hii ndio kila kitu. Wanasema kata ya Bwiti basi imebeba mbali na vitu vingine vyote, lakini tuna boxing kata ya Bwiti. Sisi tumekuja kuitangaza. Usiache kufuatilia Mwamdude TV ili kujua vingi vinavyoendelea kwenye hii bout. Ila kubwa zaidi ni kwamba usikose siku ya tarehe 25 kwenye ukumbi huu Mo Arena. Njoo ushuhudie vitu ambavyo tumeviandaa kwa muda mrefu sana. Tumejiandaa, tumejipanga. Mwamdude TV tutakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha.